Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Zaburi ya 23. Tutakuwa na mistari mitatu, mistari sita. Samahani, sio mitatu, sita. Zaburi ya 23, Zaburi ambayo wengi tunaweza tukaisoma yote kwa kichwa. Lakini leo Bwana anataka kuigeuza kuwa sio kitu cha kukalili. Anataka kueleza, anataka kujieleza, anataka kukueleza wewe ni nani na yeye ni nani. Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani. Narudia tena, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana sifiwe. Hii Zaburi tumeizoea kuisoma na kuiimba. Karibu kila kwaya huwa lazima hawezi kumaliza bila kuwa na wimbo wa Bwana ni mchungaji. Na mwandishi wa Zaburi hii au mwimbaji wa Zaburi hii ni mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi. Inawezekana zaidi ya nusu ya Zaburi hizi zote yeye alikuwa ni miongoni mwa wale waliotunga na kuziimba. Zaburi hii tungelimuuliza Daudi leo, angelitokea mahali hapa, tungemwambia Daudi, hebu tuambie kwa ajili ya hii Zaburi. Wengi wanasema Zaburi hii ni miongoni mwa zaburi bora sana. Lakini uzuri wa Mungu wetu, yeye anajua hakuna kilicho bora kuliko kingine, ila inategemea lini na wakati gani umekutana na kitu hicho. Imeimbwa sana, imesemwa sana, lakini mchana wa leo mruhusu Mungu aongee na wewe kupitia Zaburi hii. Wachambuzi wanaohusiana na maandiko huwa wanasema maneno yafuatayo. Zaburi hii ni ya Daudi aliyekuwa anasema uhakika wa neema ya Mungu katika maisha yake. Uhakika wa neema ya Mungu katika maisha yake. Yaani anathibitisha, jamani, neema ya Mungu ni hakika. Mwenzenu nimeiona. Neema ni nini? Neema ina vitu kama vitano vinavyoweza vikazungumzwa juu ya neema. Jambo la kwanza, neema ni tumeokolewa kwa neema. Mimi na wewe tumeokolewa kwa neema, wala si kwa sababu ya sifa zozote. Tumeokolewa kwa neema. Neno tumeokolewa kwa neema, neema ni nini sasa kama tumeokolewa kwa neema? Kiswahili cha sasa neema unaweza kaeleza ni upendeleo wa kimungu tusio ustahili. Tumeokolewa kwa upendeleo tu. Tumeokolewa ni upendeleo. Na upendeleo huu hautokani na baba, mama, dada au shangazi au mjomba. Kwa sababu wengi katika mliookolewa hata majina yenu yanaonekana hamkuwa hata nyumbani hamkutambuliwa. Sikudhani ndio majina yetu. Mateso ndio jina yetu. Wakati mwingine anasema yani vitu vya aina mbalimbali. Na wakati mwingine hata majina ukisoma kafuate tu kwenye ukoo wako. Utakuta mtu anaitwa Mariam, anaitwa Yosefu. Ulipotokea wewe wakati jina lenye hata kutaja sijajua. Yaani mpaka unasema jamani, wazazi wangu mlifikiria nini? Mpaka Mpaka tukasema sasa watu wanatuuliza wiki ya pili hatujatoa mtoto. Tukatoa lolote lile. Lakini la ajabu, Mungu wangu na Mungu wangu na Mungu wako angefuata wazazi wetu, kiukweli wale wa nyumbani mwako ambao wangeokolewa sio wewe. Kwa mfano kwenye ukoo wangu mimi ambao wangeliokolewa wapo akina kaka zangu ndugu. Kuna kaka yangu mmoja ambaye tangu anazaliwa anaonekana na sifa hizo, amesoma hapo Lugalo. Aliposoma Lugalo akafika form 4, wakajua moja kwa moja anavyomaliza form 4 anakwenda Makumira kuwa mchungaji. Sisi wengine ambao tuna hata tarehe zetu za kuzaliwa kwanza hawajawahi kuziandika. Kwa fikiria kaka yangu aliyezaliwa mwaka 34, wanafahamu alizaliwa mpaka ni mchana au usiku. Sasa mimi niliyezaliwa baada ya kaka yangu mimi wa 11, hata siku ya kuzaliwa siijui. Wapendwa watumishi wa Mungu, mimi kwenye ukoo wangu wangesema tupatie watu watano, 1 2 3 4. Baadaye ningeambia kuna mwingine, akaambia hatuna. Lakini Mungu alituokoa. Neema. Nataka nizungumze neema. Kanisani hakutakiwi kuwa na mtu mwenye kiburi, kwa sababu hawa wote ambao tulikuwa tunamsikia binti yetu anasema nilimwomba Mungu nimepata division 1. Anastahili kwenda chuo kikuu. Lakini fikiria amepata division 0, halafu naambia anastahili kwenda chuo kikuu. Chuo kikuu gani? Sisi tuliozungusha kwenye maisha ndio tumechaguliwa. Sisi tuliyekuwa mbali, Paulo anasema miongoni mwao ni mimi. Wakati mwingine anajisikia vibaya kwamba nilifikia kusimama mpaka madhabahuni kuwavuta tai na majoho watumishi wa Mungu na kuwapiga. Leo naitwa mhubiri wa Injili. Neema ni upendeleo wa kimungu tusiostahili. Lakini neema ya neno neema lina maana kama tano. Neema ni nguvu ya Mungu ya kutuwezesha. Kumbe baada ya kuwa tumeokoka, kinachotufanya tuendelee kukua katika wokovu ni neema. Neema inatuwezesha kuendelea kusonga mbele kwenye wokovu. Tulipokuwa tumetoka kuokoka, siku ya kwanza ya pili, wakati mwingine tulikutana na watu waliokuwa humo mle mle kwenye nyumba ya Mungu, wakatuvunja moyo, tukajitia moyo mpaka leo tupo. Hiyo ni neema. Kwa hiyo neema ni nguvu inayokuwezesha. Lakini neema ni chombo cha Mungu kinachokufanya uwe na ufumbuzi katika jambo usiloweza kulifumbua. Mtumishi wa Mungu Sulemani akiwa na kesi mbaya, wanawake wale wana uwezo wa kujieleza. Sasa aiamweje ile kesi? Maamuzi ya ile kesi itakiwa neema. Hekima ambayo alisema Bwana Mungu ninahitaji unipe. Neema. Neema pia ni nguvu ya Mungu ya kutufanya tupite kwenye majaribu. Majaribu ya mwezi wa kwanza mpaka wa saba, neema ya Mungu imetuwezesha kuyavuka. Yako majaribu mengine ambayo hata wenzako hawakuelewi. Unaweza ukapitia kwenye majaribu ambayo hata mume wako hakuelewi au mke wako hakuelewi. Neema huwa inatuwezesha. Ayubu katika maisha yake alipitia kwenye maeneo, ukimuuliza Ayubu uliyepitwa na majaribu 7 mfululizo, ulishindaje? Atasema hata wakati ambapo mkeo kaamua kukuacha. Ukisoma kwenye hapaelezi vizuri, lakini jaribu lile hata ndoa ya Ayubu ilivunjika. Alirudi kwao. Siwezi kukaa na mwanaume anayenukanuka huyu. Ulifiwa na ng'ombe nikakuvumilia, uliondolekewa na punda nikakuvumilia, ukaendelea hivi ukavumilia, na watoto ukakuvumilia, sasa na majipu. Kwa hiyo wakati ambapo hatuwezi kustahimili, kuna neema ya Mungu. Ukitaja kila mtu aliyefikia, huu ni mwaka wangu mimi wa 55.
Wa kuokoka, ukiniuliza nini siri ya ushindi wako, nitasema hata mimi sielewi, lakini neema ya Mungu ni kubwa. Sasa uhakika wa neema ya Mungu katika maisha ya Daudi. Daudi ya mwenye mapito magumu yumkini kuliko wengine ukimwacha Bwana wetu Yesu Kristo. Ana zaburi hii anaiimba neema, anaueleza mkono wa Bwana jinsi ulivyo. Lakini hebu tumwangalie Daudi huyu ambaye anaimba hii zaburi. Tumwangalie kwa nini mpaka anafikia anamtaja Bwana ndiye mchungaji wangu, Jehova Rofi. Anamtaja Jehova Rofi, maana yake ni mchungaji. Ni mchungaji. Narudia tena, ni mchungaji. Ni mchungaji wa kanisa. Ni mchungaji wa mabinti na vijana. Ni mchungaji walio na ajira na wasio na ajira. Ni mchungaji wa wazee. Ni mchungaji wa Gen Z. Siku hizi kuna kitu kinaitwa Gen Z, nafikiri. Nimekuwa nalitafuta hilo andiko, Gen Z ni nini? Nimekuwa linazungumzwa, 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 linazungumzwa. Kumbe ni kizazi. Kizazi ambacho wanasema kinachojipambanua. Wametaja kizazi kilichozaliwa mwaka fulani mpaka mwaka fulani. Wanasema ninyi mliozaliwa miaka ya zamani hii mnaweza mkadanganywa, mkadanganyika. Lakini sisi hatufanyaje? Hatudanganyiki. Tukirushiana kwenye mtandao kesho barabarani tunaenda wote. Tukiambia leo kesho tunaanza kupiga nondo tunapiga wote. Lakini nataka nizungumze asubuhi hii ya leo, Mungu ni mchungaji. Huna sababu ya kuogopa. Huna sababu ya kufadhaika. Hebu tumtazame huyu, kwa nini anasema Bwana ni mchungaji wangu? Ni mapitio, ni mpitio wa maisha marefu, ni mkakati mrefu. Mpaka anafikia naimba zaburi hii, pana mkakati mrefu. Hebu tuangalie kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza, nisome mlango wa 18. Samueli wa kwanza mlango wa 18. Najua wote mlango wa 16 tunaujua una nini, na mlango wa 17 tunaufahamu. Kwa nini Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu? Nitasoma ule mstari wa mlango wa 18 mstari wa 7 na wa 8. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi yake. Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza. Akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezacho kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Bwana asifiwe. Maisha ya Daudi kabla ya tukio hili yana uzoefu wa Daudi aliyekuwa ana vitu ambavyo tunaweza tukajifunza leo. Daudi kiuhalisia hakuwa mtu wa kukubalika kwa watu. Yaani Daudi kama Daudi hakuwa mtu wa kukubalika, hana kibali kwa watu. Ukisoma tangu siku ile mule katika kitabu kile cha mlango wa 16 utaona hata baba yake hakuwa Daudi si kipaumbele chake. Kama ambavyo huwa anazungumza wakati mwingine, Daudi aliishi kwenye nyumba ya mzee Yese katika mazingira magumu, mazingira yenye utata, yenye mazingira wengine wanasema ya utata ya kuzaliwa kwake. Baba naangalia huyu anafanana kweli na watoto wangu huyu, anamtazama namtazama, akawa kwenye mazingira ya namna hiyo.
Na baba yake huyu Yese wanasema alikuwa ni mchaji wa Mungu. Hakuwa ametaka kushiriki kumwaga damu ya Daudi. Akawa anasema mimi nitatengeneza mazingira, halafu mazingira yamalize yenyewe kesi ya nyumbani mwetu. Jambo la kwanza akasema tufanyaje? Inawezekana umri wake haukuwa na haki ya kuanza kuchunga wale kondoo. Kuna mtu aliyekuwa anatakiwa achunge kondoo ni mkubwa kwa Daudi. Daudi akaanzishiwa kazi ya kuchunga kondoo ili huko anakochunga kondoo, kondoo na yeye wapate kufa huko. Daudi anarudi katika mazingira hayo, anamwambia baba, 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 nini? Baba, tunaona baba, nini? Nimemuua simba. Wewe umeua simba? Baadaye ya kuona baba yake ana furaha, ndio watoto wa kiume ndio anatakiwa mfanye hivyo. Anamuona mzee Yese kajikwaa. Sasa baba anasema hafurahii kuua simba. Kumbe yeye alitengenezewa mazingira ya simba wakammalize. Daudi anarudi tena, kaona ni hapa simba kama amewashinda, nimpelekee kwenye bonde lenye madubu huko. Daudi anaenda akiwa anafika pale, dubu katokezea. Na baba yake anajua lazima harudi. Daudi anarudi akamwambia baba, ya leo ya ajabu, huyu Mungu jamani tumpende. Nimepata nguvu, hofu imeniondokea, nimemfuatilia dubu alikuwa amemkamata na mwana kondoo, nikamshika, nikampiga, nikamweza. Daudi anafurahia, mzee Yese afurahii. Nataka nizungumze nawe, Mungu ni mchungaji wako. Daudi mpaka anafikia anazungumza maneno haya. Anasema nimetoka na Mungu mwendo mrefu. Nimetoka na Mungu kwenye simba, mabonde ya utisho, nimetoka na Mungu mbali. Ndio maana anapokuja kuimba wengine wanasema zaburi hii aliimba akiwa mfalme. Anapeleka, anaweka mrejesho au tuite muhtasari. Nimseme nini Mungu? Amemsema Mungu kwa mistari 6. Kuonyesha ukuu na uweza. Nikutangazie kanisa la Betheli, Jehova Rofi ni mchungaji wako. Katika kazi zako ni mchungaji wako. Mfanyabiashara unaye mchungaji. Mkulima unaye mchungaji. Mama mwenye watoto unaye mchungaji. Baba mwenye watoto unaye mchungaji. Ni mchungaji tofauti na wengine wote. Daudi anamtaja ni mchungaji. Tusome sasa. Tumesoma hapa. Daudi wakati amelikuta taifa la Israeli lina ukimya wa siku 39, Goliati anatukana matusi mabaya. Angelitukana matusi ya kututukania mama au baba haina shida. Kwa Iringa tulipokuwa wadogo, kuna matusi ambaye kijana wa Iringa au mama wa Iringa hawezi kuyakubali. Kwa mfano, kwa mtu wa Iringa, kama wewe ni baba mwanaume, utukaniwe dada zako. Yaani umenitukania hao. Na pia akina dada watumikanie kaka zao, wana, yani hawezi kukubali. Na sisi watutukanie yote, lakini kumtukana Mungu wetu usikubali. Wakikudhalilisha wanaambia ukoje, huna hela, maskini, fukara, unaishi kwa kuombaomba, wakutajie majina yote, wewe yapokee tu. Lakini Goliati alikuwa anatukana mitusi, anamtukana Yehova. Mungu gani yule? Miaka ile ya zamani alikuwa anakausha bahari, leo njooni muone, alishasafiri yule, yuko wapi? Miaka ya zamani aliwalisha mana. Anawatukana matusi chini, amepanda mori, amepandisha pepo tawile, amepagawa uwezo wa kipepo, anatukana Jehova. Usimruhusu mtu amtukane Mungu wako kazini kwako. Usimruhusu Mungu akumtukane mtu wako kwenye afya yako.
Usimruhusu mtu amtukane Mungu kwenye uchumi na ndoa yako. Anatukana nyuma yake kwa sababu ana nguvu za kishirikina, ana nguvu za matambiko, ana nguvu za Ashera, Dagon na Baali, anatukana. Biblia inasema hivi, Daudi akasema nimeanza kuwa na uzoefu na Mungu. Ninapoishia mimi huwa naanzia yeye. Kama ninapoishia mimi kupigana na simba, alichukua umiliki nikampiga simba. Mimi siwezi kumpiga simba, nisiwezi kumpiga dubu ninapoishia, lakini kuna neema ya kuniwezesha. Basi sasa najua hata huyu Mungu uko wapi? Asubuhi ya leo tunazungumza juu ya neema. Mwezi wa 8 tunaenda kwa neema. Mwezi wa 8 kila kilichoandaliwa mbele yetu, neema ya Mungu ni kubwa. Paulo nafikiri katika waraka wa pili wa Wakorintho nafikiri mlango wa 12 mstari wa 9 anasema neema yangu inakutosha, uweza wangu hudhihirika katika udhaifu. Mwezi wa 8 usijione dhaifu. Pale penye udhaifu Mungu atajaza. Inawezekana umeshaanza kuhisi maumivu ya kichwa au hali isiyoeleweka. Basi ndani ya pale Bwana anaanza kufanya. Tunapomaliza mwezi, Bwana atafunga ukurasa wa mateso na kufungua ukurasa wa kusonga mbele. Neema yangu inawatosha. Sasa tunaona huyu Daudi amepambana na Goliath. Alivyopambana na Goliath, kamuua. Alivyomuua Goliath akasema, kwa uzoefu wangu nikiwaambia watu niliua simba na dubu, wana mashaka na mimi kwa sababu kuna makosa mawili niliyafanya. Nilimuua dubu nikaacha kichwa chake na mzoga wake kule. Nikamuua na simba hivyo hivyo, lakini nimejifunza Bwana, nikiua lazima nikate kichwa. Akasema la safari hii akakata kichwa, lakini akate kichwa cha nani? Akatie nini? Yeye ana manati. Akasema kaangalia ile jamaa lililoanguka lina upanga. Basi ule upanga uliokuwa uanguke shingoni mwa Daudi ndio ulioanguka shingoni mwa Goliath. Kachukua lile kichwa. Sijajua lilichukuaje, kwa sababu Goliath mwenyewe anasema wewe ni kijana mdogo tu, huwezi kupigana, umenijia na fimbo kama mbwa. Hii inawezekana. Daudi alijitwisha kama kichwa, alijitwisha kichwa cha Goliath. Nimewahi kukutana na watu wanatoka pale machinjoni, wamechukua vile vichwa vya ng'ombe kwa ajili ya kwenda kutengeneza supu ile. Nakuta akachukua, limetoa kichwa yani hivi, imetoa mapembe huku, imepewa, linatembea. Kwa hiyo na Goliath kichwa chake kilikuwa kichwani kwa Daudi, kwa sababu kuchukua kwenye mikono hii ya Daudi hakitoshi. Kajitwisha kichwa cha Goliath. Wakati amejitwisha kichwa cha Goliath, Biblia inaonyesha kwamba wote wakafurahi. Wote wakafurahi. Mimi nasema hivi, tujenge tabia ya kushuhudia, tusiogope watatafsirije shuhuda zetu. Wakati amefika pale wote wamefurahi. Sasa ghafla, wakati Sauli amepata hali ile, Biblia inasema pakatokea ukawa unaimbwa tu wimbo. Ule wimbo ulikuwa unaimbwaje? Sauli ameua ngapi? 1000. Halafu Daudi 10,000 yake. Usipende kugonganishwa na maneno ya misemo. Usipende kugonganishwa na vioja. Usipende kugonganishwa na mtu kakuvalia kanga, lakini siku hizi hazipo. Miaka ya zamani hata kanga watu waligombana kwa kanga. Akimtolea hii na yeye anatoa ile, akitoa ile anatoa ile. Muhindi anaendelea kusema nileteni maneno, nileteni maneno, nileteni maneno. Anafika pale, nipatie, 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 una neno gani? Asema mtamaliza msitu kwa kuchemsha mawe. Haya. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vya namna hiyo. Naomba niseme na wewe, wewe uwe mtu mzima, uwe mtu mzima. Wanadamu wanachokisema mdomoni sicho mioyoni. Yaani kabisa nataka nikueleze.
Na leo mara nyingi sana tumemkataa rafiki wa kweli ukamwendea kibaka, kwa sababu kibaka ana uwezo wa kujitengeneza, kukuyazungumza maneno mazuri, kumwambia wewe ase wewe wewe, yani wewe, yani wewe kwenye kwaya yetu ni wewe, wewe kwenye kwaya yetu yani wewe ni wewe ni wewe. Ngojea uchaguzi wetu, tunasubiri tu mchungaji aseme tuchewe na uchaguzi, yani ni wewe ni wewe ni wewe. Halafu mkachaguane, unakuta imetoka kula ya kwako. Wanakwaya mko wangapi? Mko 50. Samani tumekuja kwako Bwana Mzee Mwaisabila, yani ni wewe ni wewe ni wewe. Nataka nikwambie midomo ya watu hii, usipende kujenga misingi yako juu ya maneno. Jenga msingi kwenye neno la Mungu. Mbingu na nchi zinapita, neno la Mungu. Mungu akisema ninakupenda, anakupenda. Akisema nimekuandalia mji, amekuandalia mji. Ndivyo alivyo. Atakwambia unasema bwana ndio Mwaisabila bwana hivi na hivi. Yaani sisi, yani wamenituma. Sauti ya kwanza wamenituma, sauti ya pili wamenituma, ya tatu na ya nne wamenituma, mpaka na wapiga vyombo. Tunangojea tu. Na unaanza kusema, unaanza baada ya wamekudanganya, unaanza kiburi kwa viongozi wako. Kwa sababu kiongozi anayefuata ni nani? Ni mimi. Anakuambia fanya hivyo. Mimi. Kuna wengine na kiburi hapa. Ila kwaya zetu hizi hawana. Ila kuna kwaya fulani hapa ipo. Kiishie mwezi wa 7, wiki ijayo kisiwepo. Ni kiburi, eti kiburi kwa sababu unazo hela. Kiburi kwa sababu unaweza ukasolo. Kiburi kwa sababu unaweza ukafanya jambo lolote. Hakuna kiburi. Nini unachojivunia? Jivunie Yesu, sio kicho. Sasa mnafika siku ya siku. Haya sasa, haya tumeshavunja, japokuwa tuvunje. Tumeshavunja. Haya tunamwomba Mungu. Mimi nimeshaambiwa kwamba sauti ya kwanza ni ya wote. Sauti ya pili wote, ya tatu wote, yani na wapiga vyombo. Nabaki tu. Tena nachelewa hata kuja kwenye uchaguzi siku hiyo. Ili yani ni wazoboe. Sasa unafika pale inazungumzwa, inaeleza maelezo ya piga kula mara moja hivi na hivi na hivi. Haya unapiga. Unaambia sasa kama kwaya yote wameita, basi na mimi niandike jina langu. Zinaanza kuhesabiwa moja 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 moja. Halafu anaanza mtu kuandika kwenye ubao. Waliopata kula moja, Mwaisabila samani. Mwaisabila. Aliyepata hivi, aliyepata kula 50 fulani. Kesho hao hao watakuja. Wale asizile wameiba. Nimegundua hata nyumbani wa Mungu anaibaga kula. Yaani wewe unasema mbona unaanza kuhisi hiyo moja basi ni ya kwangu, mnasemaje? Nataka nizungumze, usijijenge kwa watu. Usijijenge kwa watu. Jumatano Yesu walimwambia Hosana, mbarikiwa, walimtandikia vitenge. Ijumaa anauliza tufanye nini? Asulubiwe. Mpaka Yesu akashtuka. Angekuwa na pressure angekufa, angepigiliwa msalabani, amezimia. Maana haya majamaa mambe maongo. Nataka nizungumze kweli kabisa na moyo safi. Jijenge, usipende kuharibiwa na watu. Leo kuna watu wameharibiwa mioyoni kwa sababu kuna mtu tu ameamua kuwaharibu. Amekwambia mimi sielewi, mimi sijui. Mimi sielewi, mimi sijui. Wamekuacha na wewe. Wamekuacha na wewe. Hivi wewe ni nani watumishi wa Mungu? Watumishi wa Mungu wote ni sisi, wote ni wewe. Sisi wote ni wewe watumishi wa Mungu. Usijione kama kuna watu wa first class, second na third na wote tupo pamoja. Sasa kuna mgogoro umetokea. Sauli na Daudi hawatazamani vizuri. Baada ya hapo Sauli akafanya majaribio 21. Bwana asifiwe. Daudi anapoimba Zaburi ya 23, Sauli amefanya majaribio 21 ya kumuua Daudi. Lakini Daudi anachojivunia ni nini? Majaribio yote 20 na ngapi na moja yamefanyika. Sasa baada ya kufanyika na yeye ni mfalme, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Hebu tuangalie jinsi ambavyo tuangalie maeneo matatu ambayo Daudi yanampeleka kuimba Bwana ni mchungaji wangu. Jambo la kwanza, anaanza kuona katika kuna yale majaribio 23. Yale majaribio 23 yamefanyika katika sehemu nyingi. Wakati mwingine amejaribiwa kuuawa kwenye sherehe, wakati mwingine ametaka kuuawa kwa njia ya kumwoza binti. Nisome pale. Nisome ule mstari wa 18 mstari wa 11 na wa 12. 11 maandiko yanasema hivi: mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha. Bwana sifiwe. Tunamwona Daudi hapa, jaribio la Daudi kuuawa. Sijajua Daudi alikuwa anacheza eneo gani, lakini inavyoonekana alikuwa anacheza karibu na ukuta. Ameitwa kucheza kama sherehe, lakini ndani yake imeandaliwa mauti. Daudi alivyokuwa anacheza karibu na ukuta hapa, anacheza, Biblia inasema huyu Sauli ndani yake kulikuwa kuna moyo mbaya na moyo wenye wivu. Naomba nikuambie wa mtumishi wa Mungu, mwambie Mungu akuponye na wivu. Yaani wivu ni mbaya, wivu ni mbaya, narudia tena, wivu ni mbaya. Na ukiwauliza watu wengi ambao wameenda kwa waganga na wanamiliki vitu vibaya, ukiangalia chimbuko lake walikuwa na wivu tangu utoto. Wivu ni mbaya, mwambie Mungu akuondolee wivu. Wivu, mwambie Mungu wivu maana yake ni kutokutambua wala kufurahia mafanikio au baraka za mwingine. Sasa huyu wakati anaimba, na yeye alikuwa ameitwa maalum, hawakosa moja ambalo Sauli hakulijua wakati anafanya vita na Sauli ni pale Zaburi, iko kwenye Zaburi hapa. Kwenye Zaburi ile tuliyoisoma amesema, umenitia mafuta wapi? Umenitia mafuta kichwani mpangu. Maana yake Daudi anaikumbuka siku ile Samueli alipokuja pale nyumbani kwa Yese alipomimina mafuta. Nikutangazie, siku ulipopata nguvu za Roho Mtakatifu, Bwana amekutia muhuri. Ninaomba mshirika wa mahali hapa ambao hujajazwa Roho Mtakatifu, ni haki yako nifuate, haki yako ni haki. Kuishi bila Roho Mtakatifu baada ya kuokoka ni yatima wewe, ni mpweke wewe. Una tofauti ndogo na wale watu ambao hawajaokoka. Anasema amenitia mafuta. Siku ile anapotiwa mafuta, kuna jambo la ajabu ambalo Mungu alilifanya. Neema ya Mungu iliachwa ndani yake. Sasa huyu Sauli anaporusha mkuki hajui hiki kijamaa kina mchungaji. Hajui huyu mchungaji, huyu Bwana ndiye mchungaji wake. Mshale au mkuki wa Sauli hautapita hata kama amenilenga. Wakati anaendelea hajui, lakini mchungaji anajua. Wakati anaendelea akawa anaimba, anaimba, anaimba. Inawezekana ili Sauli adanganyike kuleka shabaha feki. Inawezekana aliimba, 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 akaruka chini juu, baadaye akasimama kama dakika 5 anaimba, amesimama, akasema hapa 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 hapa. Wakati anarusha mkuki tayari mafuta yamemwambia chuchumaa. Maandiko yanasema alirusha mara mbili, lakini akampata. Katika siku 20 na kutaka kuuawa mara 21.
Ningelikuwa ni mimi, ningelisema Mungu wangu, kwa nini unaniruhusu mauti ziniandame? Mauti ya kwanza Mungu, mauti ya pili, mauti ya tatu, mauti ya nne. Kwa nini? Mungu anakuambia usipate shida na iruhusu mauti ili uje uimbe wimbo. Uje uimbe wimbo. Uje uimbe wimbo. Nataka tu uje uimbe wimbo. Useme mkuki hauwezi kuipenya neema ya Mungu. Mshale hauwezi kuizima ndoto ya neema. Yaani hii anataka kitu cha namna hiyo. Hebu tuangalie jambo lingine pale pale mstari wa 20 na 21. Maandiko yanasema hivi: walakini Mikali binti Sauli akampenda Daudi. Watu wakamwambia Sauli kwa neno hilo likampendeza. Naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamwoza huyu awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Wala Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu. Bwana asifiwe. Hebu fikiria Daudi, yeye kijana tu, utakuwa mkwe wangu. Unajifikiriaje mtu ambaye utakuwa mkwe wangu? Ukishakuwa sio rais. Rais ana vipindi vitano vya miaka miwili miwili. Sasa mfalme ni miaka yote. Utakuwa mkwe wangu. Sijem. Nifikiri mtasema moto. Sijem. Fikiria mmekuja naambiwa Mama Samia naambia naona utakuwa mkwe wangu. Mahali mbona sina kama usijali habari ya mahali. Lakini maandiko yanasemaje? Alikuwa ameweka mtego. Shetani hajui kwamba Bwana ni mchungaji. Sasa ametega mtego kumuoza binti yake. Akamwambia hivi, mimi nataka nini? Ninataka tu, wala sitaki shughuli nyingi. Nenda kaniulie wanaume 3,000. Niulie afu leta alama zao kwamba hawa ni wanaume. Akamwambia Daudi, akasema mbona hilo ni jambo dogo. Daudi akaenda akarudi na mzigo. Anaambia Bwana, haya hesabu 1 2 3 mpaka vyote. Alifikiri Sauli katika kupiga wale lazima Daudi angeliuawa. Katika zile 21 ni pamoja na hiyo. Daudi, falme, nifanyeje? Nibatilishe? Akasema hapana, siwezi kubatilisha. Akasema basi nimuoze tu hivyo, lakini maadamu nimemuoza huyu binti yangu, nitamfanya naye awe sehemu ya kumuua nani? Daudi. Akaandaa mtego jinsi ya kumuua Daudi, na baadaye yule binti Sauli akapata taarifa zote. Akasema, Bwana, hivi leo unakufa. Nataka nizungumze juu ya nguvu ya neema. Kwa nini Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu? Halafu anasema uandaa meza yangu mbele ya wanaonichukia. Tunamuona sasa Daudi hilo la ameshaozwa binti, sasa anategemea kuuawa kupitia mtego. Tunamwona binti anawaambia Daudi, mpaka asubuhi ukiwepo hapa umeuawa. Tufanyaje ili nikuponye? Akamwambia, madamu hutaki kufa, Bwana wako ni mchungaji wako. Ulianza kutafutwa na baba yako, uliwe na simba hawakashindwa, uliwe na dubu wakashindwa, uende ukapige Goliati hawakushindwa, waende huko hawakushindwa. Sasa yule binti akalichokifanya, akaweka kitu kwenye kitanda cha Daudi kama kitu, kama mwili. Daudi akatelemshwa na kamba. Nikueleze, Mungu ana njia nyingi za kutuokoa. Mungu anaruhusu vikao vya watesi wetu. Mungu anaruhusu mikakati ya watesi wetu.
Ni mikakati. Daudi alikuwemo kwenye mikakati ya miaka kama 30. Yote inapanga jinsi ya kuua, kuchinja mara 30, mara 21. Sauli katuma watu kwenda kwa Daudi. Wanafika wanapiga kwenye kile kitanda, wanaangalia. Tulifikiri mtu amemlaza kama mtu. Wakafika kwa Sauli, binti yako ameungana na nani? Na Sauli. Kaungana na Daudi mume wake. Wamemtorosha Bwana. Watumishi wa Mungu, tusome tena. Kuna neno moja kutoka kwenye kitabu kile cha Samueli mlango wa 20 mstari wa 3. 20 mstari wa 3. Maandiko yanasema hivi: Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako, naye asema Yonathani asilijue neno hili, asije akahuzunika. Lakini ni kweli aishivyo Bwana na iishivyo roho yako, iko hatua moja kati ya mimi na mauti. Bwana asifiwe. Tunaona hapa tunakwenda kurudi sasa kuimba Zaburi. Yaani hapo tunataka ili tuimbe Zaburi vizuri. Tunamwona Sauli nani, Daudi anamwambia Yonathani, niko hatua moja mimi na mauti. Akasema hapana, baba yako ananiwinda, niko hatua moja na mauti. Ingelikuwa ni wewe ungelisemaje? Daudi kwa ujasiri, niko hatua moja na nini? Na mauti. Wakati anazungumza niko hatua moja na mauti, Yonathani, inawezekana hapo ndipo ilikuwa mwisho wake, wakaagana. Sasa ndipo akaanza kumtafuta kwenye milima, akamtafuta kwenye mabonde, akamtafuta kwenye misitu. Ukisoma kwenye, akaenda mpaka kwa Wafilisti huko akaenda. Daudi wakati anawindwa, kuna wakati mwingine usomaji wa Biblia, Daudi akafika mpaka kwa Wafilisti, anawindwa na Daudi huko. Kuna wakati mwingine watu anachoka, naye amechoka, na sasa Mungu, hii mara ngapi ninataka kuuawa? Ngoja nifanyaje? Akasema, akajipeleka kwa Wafilisti. Alivyojipeleka kwa Wafilisti, Wafilisti wakamwambia, we umemkaribisha huyu? Huyu ndio aliuaga Goliath, huyu. Huyu ndio aliyefanya hivi. Daudi akajifanya mwenda wazimu, akatema tema mimata kwenye mindevu yake. Ba, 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 ba. Mwigizaji, msanii. Akageuka kwa msanii. Anacheza yani mnaita bongo flavor. Huyu jamaa hata kama anacheza bongo flavor huyu, lakini sio yeye huyu. Jamaa naenda, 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 lakini kwa sababu gani? Ana hatua moja na mauti. Mchana wa leo tunakwenda kuiangalia Bwana ni mchungaji wangu. Zaburi ya Bwana ni mchungaji wangu. Hii ni kilele baada ya kuwindwa mara 20 na ngapi? Mara 21. Tena sio hivyo, baada ya kuwa wakati mwingine alimleta Sauli kwenye 18 zake mara mbili. Mara ya kwanza ni mahali ambapo unamuua kirahisi. Unamuua, halafu baada ya pale unamwambia wewe bodyguard unaanza kunilinda mimi. Wewe nani? Ukamwambieni wote yani yanaitwa mapinduzi. Kwenye wokovu hakuna mapinduzi. Daudi mara ya kwanza Sauli yuko mikononi mwake. Kakata kipande cha vazi. Kaambia baba mkwe, wewe kama ningelikuwa nina moyo mbaya, angalia adui zako hao, hao ndio wazembe hao. Angalia hiki kipande cha nani? Anaangalia kwenye nguo, anaona kweli ni yeye kipande chake. Mara ya pili yuko kwenye watumishi wa Mungu. Angeweza kalitumbukiza tu lile mkuki pale pale, ingetoboa kichwa. Lakini Daudi anaheshimu Mungu, anaheshimu mafuta ambayo Sauli alipakwa. Hata kama sikutaki Sauli, na yaheshimu mafuta. Hata kama wewe si chaguo langu, na yaheshimu mafuta. Siwezi kufanya.
Sisi si wanasiasa. Daudi alikataa, akaambia hapana. Uache wakati wa Bwana. Kisasi ni cha nani? Ni cha Bwana. Nataka nikwambie, unafikiri jipatie, yani jiongeze tu. Daudi ameua. Jifikirie Daudi ameua nini? Yule Sauli. Nataka nikwambie kabila ya Benjamini yote ingeanzisha maasi. Kila siku wangekuwa maandamano, maandamano, maandamano. Lakini mwachie Mungu. Mwachie Mungu vita vyako akupiganie. Inawezekana uko kwenye jaribio la 18 la kuuawa, aidha kazini kwako, jaribio la kuuawa katika kujifungua kwako, lakini liko katika Bwana yuko anajua kitu cha kufanya. Jaribio la kifo chake wakati kwenye magari au vyovyote vile, au kuvamiwa, lakini Bwana anajua. Usihuzunike, usikate tamaa. Kuna neema ya ajabu tulionayo. Kuna neema ya ajabu ambayo wateule tunayo. Neema ile ni neema ambayo inanifanya mimi na wewe na kanisa na watu wote tuliookoka tuwe tofauti na watu wengine. Kwa sababu sisi kiukweli hatutishi wala tuna vitu vya kutisha. Kinachotisha na kuogopesha watu ni neema iliyoko ndani yako. Kuna mtu mmoja, mfano mmoja alikuwa anasema hivi, kuna kuku, nafikiri ilikuwa ni mfano wa Reinhard Bonnke. Alikuwa anasema hivi, bwana, kuna kuku alikuwa anataga mayai ya dhahabu. Kumbuka hiyo ni hadithi. Kuku anataga mayai gani? Ya dhahabu. Kila siku anataga yai moja. Kila siku anataga yai moja, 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 moja. Baadaye wakati anataga yai moja, yule mtunzaji alikuwa akasema, bwana, sasa kila siku tulikuwa tunapata yai moja. Kwa nini tusingelimpasua tujichukulie mayai yote? Tumchinje, tupasue, tunajichukulia mayai yote. Yeye na mke wake wakapanga, wakamchinja yule kuku. Wanaangalia wanaona hakuna yai hata moja. Kumbe wali linaandaliwa siku moja linatoka hivyo hivyo linatoka. Sasa wao wametaka wafaidi. Ukitaka kumweza mtu wa Mungu muondolee neema. Lakini maadamu ana neema, ana yai la dhahabu la kesho. Ana kitu cha thamani kesho. Ninayaweza, tunayaweza mambo yote katika nani? Katika yeye anayetutia nguvu. Kwa Mungu tuna neema. Neema ni zaidi ya unavyofikiri. Neema ni zaidi hata adui za Yesu Kristo ilitakiwa wawe na akili. Waseme huyu tunayetaka kumuua, je, na neema yake tunaiweza? Tunaweza tukaingia na tukaiteka nyara. Neema yake ndipo tumteke nyara? Haiwezekani. Watumishi wa Mungu, Daudi baada ya hapo ndipo akasema Bwana ndiye mchungaji. Alitangaza. Turudi kwenye Zaburi yetu, ndio tunakwenda kumalizia. Siku ya kilele ya majaribio yale yote, uvamizi ule wote, mambo ya siri na ya waziwazi, kupitia mabondeni, milimani, huko kwenye nyika, kwenye sehemu mbalimbali, Wafilisti na aina mbalimbali, tunamwona Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Maana yake kwenye neema ya Mungu nitapata utoshelevu. Kwenye neema ya Mungu nitayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Watumishi wa Mungu, katika miaka ile yote ya vita vyake, Daudi anasema hivi, nina amani. Kwa nini nimekuwa na furaha? Bwana alikuwa na majani mabichi, alikuwa na mito. Halafu anasema hunihuisha. Kuna wakati mwingine Daudi alichoka, lakini anasema mchungaji kazi yake ni kutuhuisha. Huhuisha. Mungu akuhuishe mwezi huu. Mungu aendelee kukusogeza mbele. Lakini anasema ya kwamba, anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Sitaogopa mabaya. Tukisema sita, yani kuna maeneo mengi, sitaogopa mabaya. Kuna zaburi nyingi ambazo zinarudiwa rudiwa na Daudi, watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Anasema nyamu nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Watumishi wa Mungu, utakapokuwa nyumbani, kasome maisha ya Daudi.
Mengine sitakuhubiria, kasome kaanzia ule mlango wa 18. Kasome yote mpaka unamaliza. Halafu utakapokuwa umemaliza, anza kitabu kile cha Samueli wa pili. Utakutana na habari ya ajabu sana ya Daudi. Lakini ninachotaka nizungumze, katika aina zote za mapito Bwana alimshindia. Lakini na mwisho ninachotaka kusema kwamba wakati alipokuwa amemshindia, sasa Daudi anasema hivi, unaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Ukiangalia hapa kiukweli vita vyake vyote, siku anapompiga Goliati, nataka nikuangalie tu siku mazingira ya Daudi wakati anampiga Goliati. Jambo la kwanza, kaka yake mkubwa alimfokea. Kasome kwenye Biblia. Kaka yake mkubwa akamwambia, ninakujua wewe una moyo mbaya sana wewe. Umekuja kufuata nini? Una moyo mbaya wewe. Wewe, wewe, wewe. Wewe. Yaani wewe nazungumza wewe. Yaani wewe una moyo mbaya sana. Akaondoka akakutana na mwingine. Hivyo hivyo akamsema. Baadaye akamkuta na Sauli. Wewe tangu utoto wako wewe, yule jamaa zoefu tangu utoto. Mungu anapotaka kuandaa meza mbele yako, anakupeleka mbele ya mambo yasiyowezekana. Unatajwa nani kazini kwako? Unatajwa nani kwenye biashara yako? Achana mwizi akiitwa mwizi kwa sababu ni mwizi. Achana na hayo. Lakini heri ninyi atakaposhutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno la kweli, eti la uongo, wote wanene. Watumishi wa Mungu, nitangaze neno hili. Mwishoni anasema hivi, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Tumalize ujumbe wa leo kwamba Daudi hakukurupuka kuimba Zaburi. Zaburi ya 23 ni mrejesho, mistari sita yenye ufupi wa historia ya maisha yake. Lakini mwisho kabisa tunamwona Daudi wakati alinusulika kuuawa, alikufa kifo cha uzee. Ni kweli sio kweli? Alikufa kifo cha uzee. Majaribio 21 hayatakuweza. Majaribio ya 21 hayatazimisha ndoto zako. Majaribio 21 hayataharibu uzao wako. Majaribio 21 hayataharibu uchumi wako. Majaribio 21 hayataharibu elimu yako. Majaribio 21 hayataharibu kibali chako. Bali kila jaribio linapokwenda utakuwa ndio unaendelea kung'aa zaidi. Tusimame. Tunauendea mwezi wa 8 Bwana akiwa mchungaji wetu. Uendee mwezi wa 8 Bwana akiwa mchungaji wako. Bwana anauandaa wimbo mbele yako. Bwana anaandaa wimbo utakaoimba hata kwa wajukuu zako. Utakuwa haupo duniani, watasema bibi yetu, babu yetu, bibi yetu. Lakini hawajui safari mlizotembea na Mungu ulinusurika mara 21. Tukiwa tumesimama, ninaomba kama dakika zimebaki chache, lakini nikukaririshe Zaburi hii. Ninapokukaririsha utakuwa unafuatia, halafu ifanye kama unabii kwa ajili ya mwezi wa 8 uko mbele yako. Tuanze. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, Kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku ngapi? Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi. Piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Sema maneno haya. Jaribio la kwanza la mauti adui alishindwa. Jaribio la pili la mauti adui alishindwa. Je, la nne ataweza? La tano alishindwa. Je, la sita ataweza? Jaribio la saba alishindwa. Je, la nane ataweza? Jaribio la 10 na la 11 alishindwa. Je, la 12 ataweza? Jaribio la 19 alishindwa. Jaribio la 20 alishindwa. Je, jaribio la 21 ataweza? Mwambie katika jina la Yesu hataweza. Alishindwa katika majaribio ya nyuma, anakwenda kushindwa kwa jaribio lililo mbele. Wema na fadhili vinakwenda kukaa nyumbani mwangu. Wema na fadhili vinakwenda kukaa nyumbani mwangu. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Uaminifu wako ni mkuu, neema yako ni ajabu, matendo yako yanatisha kama nini. Tumejifunza juu ya mtumishi wako Daudi, tumejifunza juu ya mapito ya Daudi, tumejifunza juu ya maadui. Kumbe maadui hawakuwa mmoja, ni shetani aliyetumia maadui za aina mbalimbali. Kuna wakati mwingine simba walitumiwa kama adui, dubu kama dubu, Yese kama adui, Eliabu kama adui, Sauli kama adui, walitumiwa wote. Lakini jumla ya yote, Bwana, tunakuja mbele zako kwa ushindi. Bwana, tunakuja mbele zako kwa ushindi. Lipe kanisa kushinda, lipe kanisa kupenya, lipe kanisa kunawiri, lipe kanisa kusonga mbele. Wape wajawazito watoto, wape ndoa zisizo na watoto. Bwana uzima, tunakataa magonjwa, roho za magonjwa, roho za udhaifu zisiwe fungu letu. Asante Mungu wetu kwa uaminifu wako. Asante Mungu kwa neema yako. Asante Bwana wa majeshi. Wewe ni kila kitu kwetu. Tunaungana na uzoefu wako, tunaungana na uzoefu wako Daudi, kwamba ulikuwa na uhakika wa neema ndani ya maisha yako, na sisi tuna uhakika wa neema ya Mungu ndani ya kanisa, ndani ya idara, ndani ya kila mmoja wetu. Hakika wema na fadhili zitatufuata. Asante Mungu kwa uaminifu wako. Nalileta na kulisogeza kanisa lako kwenye mikono yako kupitia jina la Yesu Kristo. Sote tuseme amen. Hebu tumshangilie Mungu wetu kwa makofi na vigelegele. Daudi hayupo katika mwili, lakini wadogo zake akina Daudi mpo. Mtakwenda kuimba wimbo, mnakwenda kuona Bwana anakwenda kuandalia mwezi huu mambo mazuri mbele ya watesi wenu. Tumemuomba Mungu kwa ajili ya biashara.
Biashara zilizosimama ziichanue. Biashara zilizotikisika kama mkate uliokuwa unaumuka zimetikisika, ziendi mbele. Tumwambie Bwana zifanye ziumuke kwa nguvu. Utoke nyumbani huna kitu, rudi ukiwa na ushindi juu. Haleluya, haleluya.